Kamanda wa jeshi la polisi mkoani humo, kamishna msaidizi mwandamizi Blasius Chatanda amesema wakati akiwa kwenye harakati za kumbaka huku akimpaka mafuta kwenye sehemu za siri, watu walisikia purukushani na kuvamia ofisi hiyo na kufanikiwa kumnusuru mwanafunzi huyo.
Mwalimu alimuitia ofisini kwake, binti akienda akiamini anaenda kupewa majibu. Ni binti mdogo wa miaka 13. Baada ya kufika pale, mwalimu alifunga mlango wa ofisi, akachukua mafuta ya mgando kwenye lengo la kulainisha, akampaka binti huyu ukeni tayari kwa ajili ya kumuingilia. Lakini kabla hajamuingilia alianza kwanza kumtumbukiza vidole. Sasa kwenye zile harakati za kumtumbukiza vidole tayari, ili angalau apate nafasi, pawe na nafasi ya kumuingilia kirahisi, kelele zili watu, binti yule kwa maumivu alipiga kelele, na kutokana na kurupushani zile kelele zile akahisi hapa kinachoendelea ni kukamatwa. Kwa hiyo na kwa sababu tayari zilikuwa zimeshafika maeneo ya ambayo yaliweza watu wengine kusikia walipoanza kuja. Kwa hiyo kilichofanyika sasa ni kwa haraka haraka ni kufungua mlango ili binti aweze kufanya nini? Kutoroka.
Kamanda huyo akisimulia tukio jingine lililotokea wilayani Muleba amesema jeshi hilo pia linamshikilia mkazi wa kitongoji cha Bubiro cha kata ya Kibanga Mecha Luizile Tiba mwenye umri wa miaka 68 kwa tuhuma ya kujaribu kuchoma ofisi ya mtendaji wa kata hiyo.
Katibu wa chama wa kata, katibu wa Chadema wa kata ya Kibanga, yeye na timu yake walikuwa na ile kutokuridhika kufuatia matokeo ya uteuzi. Siku ya tukio kwanza, siku yenyewe utoaji wa fomu, watu kulitaka kutokea vurugu, askari wakaenda wakazima vurugu ile, wakawaelewesha nini kifuate kwa mtu ambaye hajaridhika, na lilikwenda vizuri. Lakini bahati mbaya alfajiri ofisi ya huyu aliyekuwa anabandika matokeo ikaonekana kulikuwa na attempt za kuivunja na za kuichoma.
Nikiripoti kutoka eneo hili la kituo cha kati cha jeshi la polisi katika manispaa ya Bukoba iliyoko mkoani Kagera, ninaitwa Audax Mtiganzi wa ITV.